Salaam kwa ajili ya kujengea uwezo wataalam pamoja na wamiliki wa makampuni ya ufukizaji katika maeneo mbalimbali yanayohitaji udhibiti wa visumbufu. Tuko hapa tunawajengea uwezo kwenye kanuni bora za udhibiti wa visumbufu kwenye maeneo ya makazi, lakini kwenye maeneo yanayohifadhi bidhaa mbalimbali ikiwemo maeneo yanayohifadhi vyakula vinavyosafirishwa na vile ambavyo viko kwenye hifadhi kwenye maeneo. Kwa hiyo tuko hapa takriban kwa muda wa wiki mbili ili kuweza kujengea hao watu waweze kupata utaalamu kutumia kanuni bora za udhibiti wa visumbufu. Watu wamekuwa wakidhibiti visumbufu, lakini sio katika utaratibu ule ambao unastahili, ambao utawezesha bidhaa kusafirishwa kwenye mataifa mbalimbali, kwenye maeneo mbalimbali na kukidhi matakwa ambayo ni matakwa ya kimataifa. Kwa hiyo tuko hapa tunawajengea uwezo ili waweze kwa kweli kufanikisha zoezi la udhibiti wa visumbufu kwenye maeneo hayo.
Tumekuja kufanya mafunzo ya ufukizaji yaliyoandaliwa na TPHPA ambayo yako chini ya Wizara ya Kilimo. Tumeanza mafunzo tangu tarehe 18, Mungu akitujalia tunategemea kumaliza tarehe 3. Kwa kweli tumeona faida ya mafunzo, kwa sababu ukiangalia mambo mengi tuliyoyakuta humu ambayo tulikuwa tunayafanya kule mtaani na huku tumeyakuta tofauti. Tunajivunia kupata haya mafunzo. Kwa hiyo tunaipongeza mamlaka husika iendelee pambana na Watanzania ili kuwaongezea ujuzi, nasi tuweze kuliongezea mapato taifa letu na kuleta wataalamu ambao wana uhakika wa kufanya kitu kilichozingatiwa na mamlaka husika.
Nimekuja kwenye mafunzo ya TPHPA ambayo yanahusu fumigation and pest control. Kabla ya mafunzo nilikuwa nafanya hii kazi, lakini vitu vingi kwa baada ya mafunzo nahisi nilikuwa sivijui. Kwa hiyo nilipokuja kwenye mafunzo tayari nina wiki moja ya mafunzo na mafunzo yanaendelea, lakini ndani ya wiki moja nimejifunza vitu vingi. Nilikuwa sijui vitu vingi, lakini kwa mujibu wa mamlaka na vingi nilikuwa navifanya tofauti na sheria yao. Kwa hiyo nina imani mpaka mafunzo yakikamilika baada ya wiki mbili nitakuwa fumigator nzuri ambaye nitafanya kazi kwa usahihi, nitatumia procedure zinazotakiwa na nitachukua tahadhari kwa watu ambao eneo lile ambalo nitafanya kazi watakuwa salama na mimi mwenyewe nitakuwa salama.